Diamond Platnumz afunguka na kumtolea povu Sallam SK kufuatia tetesi za Sallam SK kuhamia Konde Gang. Tunakuomba uandike maoni yako hapo chini kwenye comment section kuhusu reaction Diamond Platnumz kuhusu sakata hili la aliyekuwa meneja wake yani Sallam SK kuhamia Konde Gang na kuwa meneja wa Harmonize. Diamond Platnumz na meneja wake Sallam SK walifanya kazi pamoja kwa muda mrefu sasa, na kwa kuwa Waswahili husema kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho au hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, basi imebidi watu hawa wawili wavunje mkataba wao na kila mtu aendelee kuishi maisha yake akiwa huru kufanya kazi na mtu yeyote awaye yule au mtu yeyote yule. Swala la Sallam SK kuhamia kwa Harmonize lilianza kama rumors, ila kadri siku zinavyozidi kukimbia au kusogea au kusonga mbele ndivyo tetesi hizi zinavyozidi kupata kuaminiwa kuwa ni za kweli na kuna ukweli ndani yake kutokana na sababu zifuatazo. Ila kabla sijakusogezea story kamili, tafadhali kama bado huja subscribe channel yetu ya Bongo News, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notifications pindi tutakapopandisha taarifa mpya. Mwaka 2014 Diamond Platnumz alianzisha Wasafi Records. Studio ya Wasafi Records ina makao yake jijini Dar es Salaam. Ina mchango mkubwa sana katika muziki wa Bongo Flava. Mwaka 2015 Harmonize alisainiwa kwenye record label ya WCB mpaka pale alipojitoa kwenye lebo hiyo mwaka 2019. Kwa muda wote ambao Harmonize alifanya kazi na WCB alipata mafanikio makubwa sana, japokuwa kwa kipindi kile Harmonize na Sallam SK walikuwa kwenye vita baridi, ijapokuwa wanafanya kazi chini ya lebo moja. Baadhi ya nyimbo kali alizotoa au hit songs alizotoa Harmonize alipokuwa pale WCB ni pamoja na Kwangwaru ambayo alimshirikisha Diamond Platnumz, Bado ambapo pia ndani yake au humo ndani alihusika Diamond Platnumz, Matatizo ambapo Harmonize aliimba akiwa peke yake, na Aiyola Show Me ambapo alimshirikisha Rich Mavoko, Niambie pamoja na Nishachoka. Msanii Harmonize kipaji chake kilianza kuweza kukua na kunolewa na kukomaa zaidi alipokuwa chini ya WCB, na huu ni ukweli usiopingika, kwani hata ye mwenyewe anakubaliana na ukweli huu. Usichokifahamu ni kwamba Sallam SK alikuwa amkubali Harmonize hata kidogo. Ndio maana hata kipindi Harmonize alipotaka kujitoa WCB, inasemekana ni Sallam SK ndiye aliyependekeza Harmonize kulipishwa 600 milioni ili aweze kupewa contract termination document. Of course hatukatai na ni sahihi kwa kuwa Sallam SK ndiye alikuwa meneja wa wasanii wale waliokuwa chini ya WCB. Leo hii swali linalogonga vichwa vya watu ni kwamba na swali ambalo kila mtu anajiuliza ni kwamba inawezekanaje watu waliokuwa maadui kufanya kazi pamoja huku mmoja akiwa meneja na mwingine akiwa msanii? Kila mtu analojibu la hili swali. Swali hili linaweza likawa na majibu tofauti tofauti. Kwa hiyo kama unalo jibu lako, tunakuomba udondoshe comment yako au jibu lako kwenye comment section hapo chini kuhusiana na sakata hili. Kwa hiyo tunaomba uandike comment yako hapo chini kwenye comment section ili tuweze kupata maoni ya kila mtu. Lakini kwa haraka haraka jibu jepesi ni kwamba pengine watu hawa wamefanya reconciliation au mapatano na kuona ni vyema sasa wamalize tofauti zao na kuanza kufanya kazi kama timu. Kwa upande wa Diamond Platnumz, taarifa tulizo nazo ni kwamba ye hajazungumza chochote kuhusu sakata hili mpaka kufikia muda huu, na hii Inawezekana ni kutokana na ratiba na majukumu mengi alionayo Diamond Platnumz, au pengine ameamua akae kimya asiongee chochote kuhusu tetesi hizi za SALLAM SK kuhamia kwa Harmonize. Harmonize alikuwa nchini Kenya pale Eldoret na alifanikiwa kufanya show kali kinoma kwa jinsi ambavyo amejaza ukumbi mkubwa huko Eldoret pamoja na mashabiki kufanya kuwa na hisia ya kuwa na vibe la kutosha, na hivyo Harmonize alifanikiwa kufanya show hiyo kwa mafanikio makubwa sana, kwani mashabiki pia walikuwa na good vibes. Show hiyo ilionyesha wazi ni kwa jinsi gani Harmonize anakubalika zaidi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Ukweli ni kwamba Harmonize ni msanii anayefocus kwenye muziki wake bila kuyumbishwa wala kukatishwa tamaa na maneno ya wabaya wake, na ndiyo maana kila anachofanya kinafanikiwa na kila ngoma anayotoa inakuwa hit song. Mtazamaji wa Bongo News, kama bado hujasubscribe channel yetu ya Bongo News, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapopandisha taarifa mpya. Hii ni Bongo News, the best online media.